Tumsifu Yesu Kristo. Basi wapendwa, sasa kinachofuata ni semina fupi fupi kabisa inayoelezea maana ya mbio hizi za Mama Bikira Maria. Naomba basi tuchukue nafasi, na sasa Baba Askofu atapata nafasi ya kutuseminisha kidogo.
Mheshimiwa Baba Paroko, Mheshimiwa watawa wa kike na wa kiume, waseminaristi, mafrateli wetu, makatekista, WAWATA wote, lakini pia hapa wapo UWAKA wote, VIWAWA, Utoto Mtakatifu na wote ambao tumejumuika hapa. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa upendo wa Kristo, kwa upendo wa Kristo. Mimi naona bado haitoshi hii. Kwa upendo wa Kristo. Asante sana, nashukuru. Tunaalikwa kweli kutumikia na kuwajibika bila kuchoka. Kwa nafasi ya kwanza nipende kuwashukuru wote, hasa waliotoka mbali. Tuna watu wametoka Lumuma, Mpwapwa, kuna watu wametoka sehemu mbalimbali nyingi sana katika eneo zima la jimbo letu. Katika siku hii ya leo, siku ya pekee, siku ya uzinduzi wa mbio za mama yetu Bikira Maria, tumepata uwakilishi wa kutosha katika dekania zote na kwa hiyo jimbo letu limewakilishwa vizuri. Tunawashukuru sana wote waliothubutu na waliofika. Tunajua kuwa safari ilikuwa ndefu, lakini tumeweza kufika na kwa wakati mzuri. Asanteni sana wote kwa kufika. Karibuni sana Bahi. Lakini naposhukuru wale waliosafiri kutoka mbali, nisiwaache wale wa karibu ambao kwa hakika sisi tumesafiri, lakini wao wamesafiri na kichwa na akili. Kwa uwepo hapa kutuandalia mazingira haya ambayo tupo mpaka sasa. Hayakuwa marahisi kwa muda mfupi ambao tumetangaziwa kuanza au kuzindua mbio hizi za mama yetu Bikira Maria. Kwa tunawashukuru sana wanabahi wote na dekania nzima hii ya Yohane Mbatizaji. Hongereni sana. Haya, wakati wengine wanapita kwa utulivu, sisi tunaendelea ili tusije tukaachwa na muda. Kauli mbiu za mbio zetu hizi katika jimbo letu kuu, na kwa kweli ni mbio huwa tunazifanya kila mwaka katika metropolitan yetu, yani mikoa ya Dodoma, Singida na Kondoa. Na katika kila tunapofanya mbio hizi tunakusudia kuleta maboresho mazuri ili mbio hizi ziweze kuacha alama kwa katika kwetu sisi wenyewe, lakini katika familia na kwa jamii nzima inayotuzunguka. Kwetu sisi katika mwaka huu mbio hizi zimekuja kwetu na tutakuwa nazo kwa muda wa mwaka mzima mpaka mwaka 2026 mwezi wa 6 hapo ambapo tutahitimisha na tutawapatia wenzetu waendelee mbele. Sisi Dodoma tumechagua kuwa mbio za mama yetu Bikira Maria ziongozwe na kauli mbiu hii hapa: wekeza katika malezi kama njia ya kuutafuta utakatifu. Sasa hii inaomba wote, tunaposema kauli mbiu ni kitu ambacho tunasafiri nacho mwaka mzima, ni salamu, lakini pia ni utekelezaji wa hiyo salamu kwa matendo. Ningeomba turudie, Wote wekeza katika malezi
Wekeza katika malezi
kama njia ya kutafuta utakatifu.
Kama njia ya kutafuta utakatifu.
Wekeza katika malezi ya familia kama njia ya kutafuta utakatifu.
Wekeza katika malezi ya familia kama njia ya kutafuta utakatifu.
Haipaswi kuwa ni salamu ya leo tu, ila ni salamu ya mwaka mzima mpaka tumalize. Tunanuia nini katika salamu hii? Tunaomba Mama Bikira Maria anapotembea katika familia zetu, katika jumuiya zetu, katika parokia zetu au katika dekania zetu, atuhamasishe moyo wa kuwekeza katika malezi, yani malezi bora ya familia, katika mtindo au katika kuiga kama kioo chetu familia takatifu ya Nazareti ya Yesu, Maria na Yosefu. Hawa walipendana kwanza, lakini pia walisaidiana, waliongozana na wakatatua matatizo yao yote pamoja, walikuwa na umoja. Kwa hiyo sisi tunaomba mama huyu ambaye ni sehemu ya familia takatifu, anapokuja katika familia yetu atuletee zawadi hizo kubwa ya upendo, ya umoja, ya mshikamano na ya uwajibikaji katika familia. Wote tuthaminiane. Katika familia takatifu walithaminiana sana. Yesu aliwathamini Yosefu na Maria, lakini Maria alimthamini Yesu pamoja na Yosefu, naye Yosefu alimthamini Maria na Yesu. Kwa hiyo wote walikuwa kama kitu kimoja. Kwa hiyo na sisi tunachokiomba katika mwaka huu tunaposafiri na katika njia hii na mama yetu, atuletee mabadiliko katika familia zetu. Kwanza kwa kuzipatia malezi yaliyo bora na endelevu, ya maana na ya kutosha katika maisha. Tunatambua wazi kuwa wengi tunalalamika katika familia zetu au katika jumuiya zetu, tunalalamika kuwa vijana wetu wameharibika au hawawezekani. Lakini ni nani anayerekebisha hao vijana? Ni sisi wenyewe kuketi pamoja, baba, mama na ninyi watoto, kuamua kuchukua njia nyingine stahiki itakayoweza kuwasaidia katika kutekeleza jambo hilo muhimu na adimu. Ni lazima tukawa tunaongozwa na maombezi ya Mama Bikira Maria ambaye ndio tumemchagua. Tumechagua kauli mbiu hiyo na tutatembea naye, na anaanzia katika dekania hii. Wao wanadekania watajua kuwa wanaanzia sasa parokia gani, lakini basi sisi tumekuja kama jimbo kuweza kuzindua mbio hizi hapa, na ni mbio kweli zikimbie sehemu zote. Mama Bikira Maria alete furaha, alete mwanga, afukuze giza lolote ambalo linatokea katika swala la malezi, awafanye watu wazinduke, wasimame, waondoe kigugumizi, waamue kusema hata yale mambo ambayo ni magumu wayaseme, kwa sababu sasa hivi kuna mambo mengi katika jamii yetu yanayopelekea maadili kurudi nyuma sana. Hatujazoea na si jambo la siri. Kwa sasa hivi watu wanataka kuoana, mwanamke kwa mwanamke, mwanaume kwa mwanaume. Sasa tuombe hili sasa, mama anapotembea atukumbushe kuwa tumeumbwa kwa asili ya Mungu mwenyewe, na Mungu ana malengo yake katika uumbaji wa mwanadamu. Na katika hilo ndio maana alimuumba mwanaume na mwanamke. Sasa mambo mabaya mabaya kama haya tuyaseme, lakini pia hayo mambo ya madawadawa ya kulevya, mambo ya michezo michezo ya ajabu kama hiyo michezo ya kubeti na nini, tuyakemee, tuketi tuyakemee, kwa sababu yanarudisha nyuma jitihada za kimalezi katika familia, na vijana wengi wanahangaika na kurudi nyuma. Kwa hiyo kila anapofika mama katika maeneo yenu, maombi yenu, sala zenu zilenge Mambo ya malezi katika familia. Tukiamua kweli na tukafanya kweli, tutafanikiwa. Hata kama sio kwa 100%, lakini pia kwa asilimia kadhaa tutafanikiwa na tutaendelea kufanya hivyo. Kwa hiyo mnapokuwa na mama katika mbio zenu, na washauri kila inapowezekana, kama mnaweza kukutana, kama ni jumuiya kadhaa, mnamaliza mbio katika jumuiya zenu na kuwakabidhi wengine, mkiweza, na padri akiwa na nafasi, fanyeni misa takatifu. Lakini hata mnapokuwa wenyewe mnasali, hakikisheni mnaweka pale maombi, mnasali, mnaweka maombi yenu mazuri ya kuziombea familia, kwa sababu hilo ni janga kubwa ambalo tunalo. Tukishindwa kulitibu sasa, tutaumia zaidi baadaye, kwa sababu tayari sasa hivi tuna hilo jeraha. Ili jeraha linahitaji kutibiwa. Sasa ni bora tukatibu jeraha kuliko kuja kuukata mguu. Tukikata mguu tutakuwa vilema kabisa. Kwa hiyo nawaomba na nawasisitiza sana juu ya kusafiri na huyu mama na kusisitiza hilo. Sasa katika hilo pia niwaombe sana kuwa kila mama atakapopita katika sehemu zetu ambazo tupo, tuwe waaminifu kweli. Ambaye anaguswa na maombezi ya mama, si vibaya kutoa sadaka yako. Unaweza ukatoa sadaka yako, si vibaya. Na katika sadaka zitakuwa za aina mbili. Mkimwita padri akisali misa, sadaka zote zile zitaenda huko parokiani. Hizo sadaka hizo za misa hizo zitaenda parokiani. Lakini zile ambazo mtu anakuja anatoa, ameguswa na maombezi ya mama katika familia au yeye binafsi, hizo zitakusanywa kwa kuratibiwa vizuri, zitasaidia tutakapokuwa tunafunga kongamano kubwa la Metropolitan mwakani mwezi wa 6. Kwa sababu tunapata mahangaiko mengi sana tunapofikia matukio kama haya kufanya. Kwa hiyo zile ndogo ndogo zile ambazo zinakusanywa huko, kila mmoja kwa kuguswa na mama, hizo zitaratibiwa vizuri kwa majina. Ninaomba hili ziratibiwe kwa majina ili isipotee hata shilingi moja, zitakazokuja kutusaidia katika kuandaa kongamano zuri la kufunga mbio zetu, na tutakapofanya tathmini kuwa katika kauli mbiu yetu hii tumefikia wapi na tumepata nini na wangapi wameibuka katika jambo hilo vizuri zaidi. Ila misa takatifu ikifanyika, sadaka msichukue. Wakati wa misa takatifu sadaka atachukua baba paroko au huyo padri atakayesali misa hiyo, hizo atazichukua. Lakini hizi zingine ni za kwenu ambazo ziratibiwe vizuri na ziwekwe katika uongozi na utaratibu mzuri ili zije zitusaidie kule. Tutakapofika mwisho tukiona kuwa tumefanikiwa kwa kiasi kadhaa, basi tutaona kuwa tuna miradi mingi ya kimkakati na ya kimaendeleo tunayoendelea nayo katika jimbo letu. Tuna kule Bihawana kutengeneza lile bwalo, tuna vituo vyetu wenyewe sisi mbalimbali vya kurekebisha na miradi yetu mbalimbali. Tutaona tunafanya nini kama tumepata kiasi cha kutosha. Kwa nawaalika pia tuwe wakarimu katika hilo. Kama kweli unawiwa kutoa sadaka, toa sadaka, toa shukrani yako kwa Mungu ili iweze kusaidia kufanya utekelezaji wa mambo mengine ya msingi. Lakini tukikumbuka pia kuwa tupo katika mwaka wa Jubilei kuu, tunahimizwa sana kuishi vyema mwaka huu wa Jubilei kuu. Na kwa sababu sasa tuko katika sehemu ya pili karibu, basi tumtumie huyu mama anaposafiri na kutembea katika jumuiya zetu, kabla hatujaufunga huu mwaka wa Jubilei kuu, atuletee mabadiliko ya kina. Afanye wale ambao wanaishi uchumba, watoto zetu au sisi wenyewe na nini, tuweze kubadilika, tufunge ndoa, tuikaribie kabisa sakramenti za kanisa. Sakramenti za kanisa ni neema, ni baraka na ni kukutana na Kristu mwenyewe katika maisha yetu. Kwa hiyo siku hizi ambazo tupo tuone kuwa tuna haki na tuna thamani ya kujongea Ekaristi Takatifu, kupokea Ekaristi na kuishi. Lakini pia tuhimizwe sana katika kusali.
Wamama, mara nyingi mnajitahidi sehemu zingine, sehemu zingine bado kuna shida. Kuabudu Yesu Ekaristi sijui kuna ugumu gani? Watu hawashiriki sana kuabudu Ekaristi Takatifu. Niwahimize kuabudu Ekaristi Takatifu. Ni ibada nzuri na ya pekee sana. Tutapigana na mambo mengi sana duniani, na biashara nyingi sana, na kazi nyingi sana, na kila kitu, kila mmoja atahangaika. Lakini tusipojiweka chini ya miguu yake Kristu, hizi jitihada zetu tutakuwa tunapigana bila mafanikio makubwa. Kwa hiyo nawaomba pia sana tuone thamani ya kuwa jirani na hizi sakramenti au matukio mbalimbali ya kiibada ambayo yanafanyika kila siku inayoitwa leo. Kila mmoja wetu amsaidie mwenzake kuleta mabadiliko ya kina ya kiroho na ya kimwili. Kwa hiyo mbio hizi ambazo wakati wa misa takatifu utakapoanza tutazindua sanamu yetu na mbio zenyewe zituletee amani, furaha na upendo katika familia zetu. Iwe ni sababu ya kukutana na kuongea na hata wanafamilia ambao labda tumechukiana, hatuongei nao, wako mbali. Tusiwe wepesi sana wa kulalamika na kutangaza, sisi huyu kijana wangu yuko hivi yuko hivi, ila uwe mwepesi sana wa kusali na kumuombea huyo kijana au huyo mtu ambaye unataka kumuombea. Tuombee baba zetu katika familia, tujiombee sisi na tuwaombee wote ambao wana lengo jema na la msingi kabisa la kubadilisha maisha yetu ya kiimani. Baada ya kusema haya machache bila kuchukua sana muda wenu mwingi, niwaombe tu rejeeni katika maisha ya mama yetu Bikira Maria alivyopokea ujumbe, akakubali kumzaa mwana, akasafiri naye na akaishi naye mpaka wakati anakufa msalabani, yeye alikuwa chini. Huu ndio mwaliko ambao kila mama unaitwa kualikwa kutembea na familia yako. Usiiache familia yako, usiichoke familia yako. Haijalishi kuna magumu kiasi gani katika familia, lakini wewe kubali kusafiri na familia yako usiku na mchana mpaka uone kuwa mambo hayo yanatatulika. Tumsifu.